Hello, my name is Dennis Leonard. Karibu tena katika podcast yangu. Kwa siku ya leo nitakuwa sina mambo mengi. Siku ya leo nawaletea kitu kinachoitwa DV Visa au Green Card Rotary. Hii ni kadi ambayo inamruhusu mwananchi yoyote ndani ya nchi zilizoruhusiwa kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Kuna tofauti kati ya mkazi wa kudumu na mwananchi wa nchi husika. So naomba tuelewane hapo. DV Visa card au Green Card Rotary card ni kadi ambayo inakuruhusu wewe kuwa mkazi wa Marekani kwa muda wowote usiokuwa na kikomo kwa kufata masharti yake. Na kuna vitu vya msingi ili uweze kuwa verified au ili uweze kuwa selected katika DV au Green Card Lottery. Na kwa mwaka 2023 huu, leo ni tarehe 17 mwezi wa 8 2023, na nadhani ndani ya mwaka huu hawajatoa chance ya kuapply. Kuna chance tu ya kuangalia ni nani ambaye amekuwa selected na yule ambaye hajawa selected ajaribu tena chance yake mwaka unaofuata. So faida ya hii Rotary Green Card inakupa wewe Mtanzania au wewe ambaye umeruhusiwa na nchi ya Marekani kuapply kuwa mkazi wa kudumu wa nchi husika ya Marekani. Ni vigezo vipi ambavyo vinakufanya wewe uwe mkazi wa kudumu wa Marekani? Na ni sababu gani ambazo zitapelekea wewe kuwa mshindi au kuwa selected kati ya wananchi waliokuwa selected na nchi ya Marekani? Naweza kusema kuna vigezo 6 ambavyo ni muhimu sana unatakiwa uwe navyo kabla ya kujua, yani kabla ya kuapply. Sorry, kuna vigezo naweza kutoa, kuna sababu, yani unatakiwa uandae, kuna vitu ambavyo unatakiwa uviandae kabla ya kuapply green card yako, na kuna reason, yani kuna, sorry, sijui tunaelewana, yani naweza kusema kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa uviandae kabla huja apply, na ili uwe selected kuna sababu za msingi au kuna njia ambazo yani sio njia, kuna vigezo ambavyo sorry. Kabla ya kuapply green card, hii DV Green Lottery, kuna vitu ambavyo unatakiwa uandae kabla huja apply, na ukiwa una apply au wakati unaenda kuapply lazima uwe ndani ya sifa na vigezo ambavyo vimewekwa ili uweze kuwa selected. Vitu vya kuandaa wakati unataka kuapply ni passport. Lazima una passport ambayo ni valid, sio ili mradi ni passport. Passport ambayo ni valid, ambayo ni current. Lazima uwe na picha ya passport size ambayo inafuata sifa na vigezo vya wao wanayoitaka. Yani passport, yani lazima cha kwanza unatakiwa na passport ya kusafiria au hati ya kusafiria. Cha pili unatakiwa na passport size ambayo ni ya kawaida, ambayo umepiga muda si mrefu. Na passport hiyo, passport picha ambayo unatakiwa uwe nayo, zipo sample ambazo unatakiwa uzifuate ili uweze kupiga hiyo passport. Pia hata kama huna picha physical mkononi, lakini unaweza ukapiga picha ya passport ambayo ukiangalia sample za picha za passport ambazo zinatakiwa zitakuonyesha ni picha za namna gani. So unatakiwa na hati ya kusafiria au namba ya hati ya kusafiria ambayo ni current. Unatakiwa uandae passport size ya kawaida au upige, uwe nayo physical au upige, unatakiwa uandae. Cha tatu unatakiwa uwe secured, barua ya utambulisho, na mara nyingi barua ya utambulisho inaweza kuwa cancelled na police clearance form. Police clearance form hii ni hati ya tabia njema. Unaipataje? Tutaelekezana kipindi kinachofuata. Kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ni vithibitisho vya kazi unayoifanya ndani ya nchi yako au kazi ambayo umeshawahi kufanya ndani ya nchi yako kipindi cha nyuma ndani ya miaka 5 unatakiwa uwe nacho. Na kingine ni elimu level. Lazima uwe na education level ambayo imefuata system ya nchi ambayo imeruhusiwa ili uweze kuapply. Na nadhani kama unavyo hivyo kama unavyo hivyo vyote nilivyokutajia. Kwa mwaka huu 2023 bado hiyo chance haijatokea, ila mwaka tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024 Dirisha saa 6 tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024 kuanzia saa 6 mchana dirisha la kuapply litafunguliwa kwa wale ambao wanaanza kuapply na wale ambao wamekosa mwaka uliopita. So tukutane katika kipindi kijacho ili tuendelee kuelekezana zaidi. Asante, bye bye.